La shaka mnafahamu kwamba tupo katika mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ni katika miezi mitukufu. Lakini mwezi wa Muharram ni sunna kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi anasema afdalu as-siyami baada Ramadan, bora ya funga baada ya mwezi wa Ramadhan ni shahrullahi al-Muharram, ni kufunga mwezi wa Muharram. Na hii funga imetajwa kwa itlaqi ya hadithi, kwa hadithi ilivyokuja ni mutlaka, imetajwa kwamba kama ni mwezi mzima. Lakini ziko hadithi nyingine ambazo zinaweka utaratibu kwamba Mtume swalla sallam hakuwahi kuonekana amefunga mwezi mzima akijikurubisha kwa Allah zaidi ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo maana ya hadithi na mafuhumu yake ni kwamba ni kukithirisha saumu katika mwezi huu wa Muharram. Na saumu ya Ashura iko katika hali nne. Hali ya kwanza ni kufunga siku moja kabla na siku yenyewe ya Ashura, yani kufunga tarehe 9 na tarehe 10. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili ni kufunga tarehe 10 na tarehe 11. Hali ya tatu ni kufunga tarehe 10 tu yenyewe, na hali ya nne ni kufunga tarehe 9, 10 na 11. Lakini ambayo ni aula na arjah zaidi katika masala ya saum ni tarehe 9 na tarehe 10. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga tarehe 10, alafu akasema la in baqitu ila alqabil, kama nitaruzukiwa uhai nikabakia mpaka mwaka ujao, la asumanna tasi'a wal ashir, nitafunga tarehe 9 na tarehe 10. Lakini hakudiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nilichotaka kusisitiza tu mimi ni hasa hasa hii funga ya tarehe 9 na tarehe 10, tujitahidi tusikose kwa umuhimu wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza kuhusiana na fadla, akasema ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablaha, nataraji kwa Allah kwa funga hii mtu atasamehewa madhambi ya mwaka uliotangulia. Lakini ni funga gani ambayo ni sababu ya kusamehewa madhambi? Ni ile funga ambayo mtu amefunga saumul jawarih, amefunga sio ameacha kula na kunywa, anashinda kwenye vijiwe vya porojo, la, sio amefunga alafu anafuturu katika mambo ya haramu, la, sio amefunga anatazama mambo ya haramu, anasikiliza mambo ya haramu, hapana. Ni ile funga ya kweli ambayo inaleta natija ya saumu, hasa inamkurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja. Lakini mbili, ni madhambi gani husamehewa? Pia hili nalo litakiwa lieleweke. Madhambi yanayosamehewa kupitia saum ni saghairu dhunub, sio kabairu dhunub. Madhambi makubwa yanahitajia tauba. Madhambi madogo madogo ndiyo haya husamehewa kupitia ibada ya saumu, mengine husamehewa kupitia nini, ibada ya kushika udhu na mambo kama hayo. Lakini pia la mwisho hili kwamba wasitengeneze watu utaratibu kwamba mimi nitafanya madhambi yangu, mbele yangu huko kuna kuja Ashura, nikifunga Ashura nimesafisha ukurasa wangu alafu naanza upya. Sio utaratibu huo. Na pia inawezekana mtu asipate hata huo msamaha wenyewe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa ni mutaammid, anafanya makusudi katika madhambi kwa sababu iko mbele yake Ashura, atafunga atasamehewa. Na masala ya kusamehewa na kukubaliwa pia hii ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuyaweke akilini hayo, lakini tujinyenyekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutakapofunga tujipe matumaini ya kukubaliwa saumu zetu na kupata hiyo fursa ya kusamehewa madhambi.